Siku ya mwisho ya mwaka 2019, lakini siku ya mwisho ya mwezi wa 12 wa mwaka 2019, tukiwa tunaelekea kukaribisha mwaka 2020. Naamini unaweza kuwa huamini kinachoendelea, lakini hivyo ndivyo ilivyo kwamba ndo siku ya mwisho tarehe 31 kuelekea mwaka 2020, na tunaukaribisha vyema mwaka 2020 tukiwaga mwaka 2019, na baada hapo utakuwa ndo tamati. Na kuelekea huko ndiko ambako pia tunalifahamu kuhusiana na namna ambavyo baadhi ya taratibu zinakwenda. Ikumbukwe dirisha dogo limefunguliwa, lakini licha ya kufunguliwa ni kwamba kuna baadhi ya timu hazijaonyesha hata cheche za kuweza kuhitaji wachezaji wengine, lakini hatujui kama ni ukata. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe bado wameendelea kutambulisha wachezaji na kuweza kuwasajili, kuwasinisha mikataba. Yote kwa yote ni kwamba leo Simba na mchezo dhidi ya Ndanda, mchezo unaopigwa kunako dimba la Taifa ambako ulikuwa upigwa kwenye dimba la Uhuru, lakini baada hapo umehamishwa, sababu haswa hazijatolewa wazi, lakini ndiko ambako pambano limehamishiwa na linapigwa kunako dimba la Taifa ambako mchezo pia wa watani wa jadi unapigwa Januari 4, utapigwa hapo. Sasa hiyo sio hoja. Hoja hii hapa kwamba Ndanda leo wanakaribishwa na Simba kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Wanakuchele Ndanda leo siku ya Jumanne Disemba 31, 2019, jioni ya mwisho kabisa ya mwaka 2019. Wanatarajiwa kuwa wageni wa Simba, huku rekodi zikiwa tia unyonge mbele ya vinara hao wa ligi kuu tangu walipopanda daraja msimu 2014 na 15. Katika mechi 10 ambazo Ndanda inayochechemea kwenye ligi kuu bara msimu huu, vijana hao wa Mtwara hawajawahi kuonja ushindi zaidi ya suluhu tena iliyoipata msimu uliopita kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Mbaya ni kwamba Ndanda inakutana na Simba ikiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye hajapoteza mechi yoyote zaidi ya kugawa dozi za maana kwa wapinzani wake aliokutana nao. Sven alianza kuifumua AFC kwa bao 6-0 katika mechi ya kombe la FA, ambao kisha kuilaza Lipuli kwa mabao 4-0 katika ligi kuu kabla ya kuinyoosha KMC pia kwa bao 2-0. Hii ikiwa ni maana Simba imetumia dakika 210 kushinda mechi tatu kwa mabao 12-0. Hivyo kama Ndanda haitakuwa makini jioni ya leo, inaweza kujikuta wakigeuzwa kuwa kapu la mabao kama itacheza kwa nidhamu na kuhakikisha nyota wa Simba hususan Meddie Kagere haleti madhara langoni mwao. Hata hivyo Simba nao licha ya kubebwa na rekodi, lakini wasichukulie poa Ndanda, kwani hali mbaya waliopo katika msimamo inaweza kuwafanya waje kivingine, pengine kutibua kasi yao ya kushinda mechi mfululizo, kwani katika mechi tano za mwisho imeshinda 4 na sare 1 tu. Lakini hebu cheki rekodi ya timu hizo tangu mwaka 2014 mpaka na 19, miaka mitano. 2014 na 15, Januari 17, 2015, Ndanda ilifungwa goli 2-0 ikiwakaribisha Simba. Aprili 25, 2015, Simba ikapata ushindi goli 3-0 dhidi ya Ndanda wakati walipowakaribisha. Mwaka huo mmoja Simba walifanikiwa kushinda magoli 5-0. 2015 2016, msimu huo Januari 1, 2016, Ndanda akimkaribisha Simba, Simba akashinda kwa goli 1-0. Machi 10, 2016, miaka mitatu iliyopita, Simba alimkaribisha Ndanda na kumchabanga goli 3-0, rekodi ikajirudia. Lakini msimu huu wa 2016 Simba akifanikiwa kushinda kwa idadi ya goli 4-0, tofauti na idadi ya magoli 5-0 ya mwaka 2015. 2016 na 17, Disemba 18, mwezi kama huu, lakini siku chache zilizo za nyuma kidogo, 2016, Ndanda anamkaribisha Simba, Simba anafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Agosti 20, 2017, Simba anamkaribisha Ndanda. Kwa hapa Ndanda anajitutumua na kupata walao goli 1, Simba akipata matatu, Simba akashinda 3 kwa goli 1 katika dakika 90. Ukiunganisha kwa msimu wa 16 17, Simba akafanikiwa tena kushinda magoli 5-1. 2017 na 18, wakati Simba anaibuka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Disemba 30, 2017, Ndanda anamkaribisha Simba, Simba anafanikiwa kupata ushindi ule ule nyumbani wa goli 2-0. Mei 6, 2018, Simba anamkaribisha Ndanda, anapata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Jumla katika msimu wa 2017 na 18, Ndanda Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 3-0. Msimu wa 18-19 ambao ndio unawafanya Simba kuwa mabingwa watetezi, Ndanda anamkaribisha Simba, wanatoa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Mei 19, 2019 Simba anamkaribisha Ndanda, anashinda goli 2-0. Kwa hiyo jumla ya mwaka 2019, 2018 na 19 Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Lakini 2019 na 20 Disemba 31, 2019, siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2019, ikiwa katika rekodi zao tangu Ndanda kupanda hawajawahi kucheza kunako tarehe hizi. Walicheza mara ya mwisho Disemba 30, 2017 ambako Simba alishinda kwa goli 2-0. Hii inajirudia siku moja baadaye, Disemba 31, 2019, Simba anamkaribisha Ndanda kutokea Nangwanda sijaona kule Mtwara. Unadhani nani wa kupata ushindi kutokana na rekodi iliweza kuzisikia, lakini pia kutokana na takwimu iliweza kukusomea hapa? Unadhani Simba na nafasi nyingine ya kuendeleza ubabe katika mchezo huu ambao Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa katika michezo iliyopita walibadilisha kikosi ama kocha alibadilisha mbinu ya wachezaji kwa kiasi kikubwa. Wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na kikosi tofauti na kile kilichoanza kunako mchezo uliopita dhidi yao na Lipuli, lakini pia mchezo wao dhidi yao na KMC Kinondoni Municipal, lakini pia dhidi yao na Arusha Football Club, ambako katika kikosi kilichocheza dhidi ya KMC alikuwa ni Aishi Salum Manula alianza golini, Haruna Shamte, Hamid Hussein Tshabalala captain msaidizi, Kennedy Juma, Pascal Serge Wawa, Gerson Fraga aliyefunga, Deo Kanda pia aliweka kambani, Mzamiru Yassin Selembe, Meddie Kagere MK14, Ibrahim Aji Migomba, Hassan Dilunga, lakini bench akiwa Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Tairo Santos, Saidi Ndemla, Sharaf Shiboub, Clatous Chota Chama, Francis Kahata. Lakini pia kikosi kilichopita ambacho kilikipiga na Lipuli alikuwa alianza golini ni Beno Kakolanya, Shomari Kapombe kibeba kitambaa badala ya alichukua Mohamed Hussein katika mchezo uliofuata. Gadiel Michael akianza, Tairo Santos, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Shiboub, Meddie Kagere MK14, Clatous Chota Chama, Francis Kahata. Baadaye kwenye benchi alikuwepo Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Mzamiru Yassin Selembe, Deogratias Kanda, Ibrahim Ajib Migomba ndiyo ambao walifanikiwa kuanza katika mchezo huo. Lakini pia mchezo huo leo kikosi bado hakijatolewa na nitakuletea tu pale ambako kitatoka. Na nafasi ya kuweza kutabiri, unadhani kocha ataanzaje leo? Nani atampanga kuanza katika mchezo huu? Simba wakaribisha Ndanda leo tarehe 31 Disemba 2019, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam saa 10 za jioni, ambako VIPA ni 15,000, VIPB pamoja na C ama C ni 10,000, mzunguko ni 5,000. Hiyo ndo pambano la Simba akimkaribisha Ndanda, likiwa ni pambano la mwisho kabisa kwa mwaka 2019, lakini pia likiwa pambano la mwisho kwa Simba kabla ya kukutana na watani zao wa jadi Young Africans Januari 4. Pambano linatarajiwa pia kuwa la nguvu na lenye mvuto wa aina yake kwa pande zote. Tukitazama kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans ambao kuonekana kujizatiti baada ya kumtambulisha kiungo au uongozi umeweza kumtambulisha mchezaji. Uongozi wa Young Africans ushirikiana na mabosi wa GSM umekamilisha dili la mshambuliaji Yikpe Germain kwa kumpa dili la miaka miwili. Habari zinaeleza kuwa licha ya danadana za awali za mshambuliaji huyo raia wa Ivory Coast aliyevunja mkataba na Gor Mahia nchini Kenya mwenye mwili jumba, kwa sasa kila kitu kimekwenda sawa. Young Africans tayari ameshapoa kibali cha shirikisho la soka Tanzania na yupo kwenye hesabu za kuivaa Simba Januari 4, 2020. Eleza taarifa hiyo kutoka kwa vyombo vya ndani, lakini pia chanzo cha ndani kabisa cha kuweza kupata taarifa hizi. Lakini pia ikumbukwe Young Africans wana mchezo ambao walikipiga dhidi yao, walimalizana dhidi yao jana, na kwa kwamba walipata mchezo walikuwa na mchezo kwa siku ya jana na shughuli ikawa nyepesi katika mchezo huo baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 ambako striker Tarifa ama Tariq Saif alipata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huo dhidi ya Biashara kunako dimba la Taifa.
ambako Young Africans ilifanikiwa kupata ushindi na shughuli ikawa nyepesi, ambako alipata ushindi wa goli 1-0 likifungwa na Tariq Seif, mchezo wake wa kwanza akitumikia Young Africans wakipata ushindi, na hii ikiwa ni salamu pia kuelekea kunako mchezo Januari 4 dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Na unadhani ni salamu ya kutosha kuelekea katika mchezo huo, na Simba wanalipi leo la kuonesha katika pambano hili katika kuhakikisha kwamba inakuwa ni salamu zaidi ya ile ya jana ambayo imeonyeshwa na mengine mbali mbali? Lakini kubwa zaidi tukitazamia kuweza kuona kuhusiana na shughuli ambayo imeendelea kuchukua nafasi ikiwa ni pamoja na hatari ya striker mpya Young African Ivory Coast Yap Kegamen, ambako naambiwa hatari ya kupiga mashuti ya mbali kuanzia mita 18 hadi 20. Juzi mazoezini aliwakomesha makipa wa timu hiyo Farouk Shikalo, Metacha Mnata na Ramadhani Kabwili. Mvrokosi huyo mwenye umbo kubwa hivi karibuni alitua nchini kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo katika usajili huu dirisha dogo lililofunguliwa Disemba 16 mwaka huu baada ya kuvunja mkataba na Gor Mahia nchini Kenya. Striker huyo hivi sasa yupo kambini akijifua huku akisubiri mchezo huo wa watano jadi na kucheza timu hiyo ambayo tayari imesajili wachezaji wanne ambao ni Draymond Nchimbi, Tariq Seif ambaye alifunga, Adium Saleh, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV ni kwamba kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, mchana na mengine yanaendelea ni kwamba shughuli yake imekuwa ni nzuri kwenye mazoezi. Taarifa hiyo amesema kuwa katika kambi ambayo wameendelea kuiweka katika kuhakikisha kwamba wanaelewa kwenye mchezo wao huo na mazoezi ya makipa ambao waliyefanyia kule Mbeya ni kwamba alionyesha uwezo mkubwa wa mashuti aliyopiga nje ya 18, lakini pia mita kati ya 20 pamoja na 18. Ilikuwa ni shughuli kubwa ambako umbali wa 18 na 20 ambao Mwivory huyo alionyesha umahiri wake, hali iliyosababisha makipa hao kumkimbia kila anapofika zamu yake kupiga. Lakini Shikalo ndiye aliyekuwa kipa wa kwanza kumkimbia mshambuliaji huyo kila alipofika zamu yake kupiga mashuti. Mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga mashuti. Young ilikosa mshambuliaji mwenye uwezo kama wake wa kupiga mashuti ya umbali wa mita 18 hadi 20, hivyo ujio wake ndani ya Yanga ni faida kubwa kwa timu hiyo. Mshambuliaji huyo alionyesha umahiri wake wa kupiga mashuti wakati timu hiyo ilipokuwa kambini Mbeya, na ni sifa yake ya pili aliyokuwa nayo tofauti na ile ya kupiga mipira ya vichwa, alisema mtoa taarifa huyo. Mkwasa alizungumzia mshambuliaji huyo na kusema kuwa ni mshambuliaji mzuri kwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao ya kichwa, kupiga mashuti, lakini anahitaji muda zaidi kuweza kumwangalia katika kuelekea pambano la watani wa jadi. Huenda akatumika katika kutoa msaada, lakini pia kuwa sehemu ya kile ambacho huenda kikawa ni msaada kwa upande wao katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo ambao Simba wameonekana kujiamini zaidi licha ya kuwa pambano la watani wa jadi mara kadhaa limekuwa halitabiriki, lakini huenda akageuka kuwa msaada na akaisaidia sana Young Africans katika pambano hilo linalotabiriwa kuwa la kuvutia zaidi kutokana na timu zote kujiandaa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na Young Africans kufanya usajili kabambe ambao unasababisha wakielekea kwenye mchezo huo shughuli yao iwe si kubwa sana, kwa maana kwamba tayari baadhi ya watu wameweza kusajiliwa na tunaangalia kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu waliosajiliwa, na alipata nafasi ya kucheza Tariq Seif na kuweza kushinda ama kufunga wale mchezo huo dhidi yao na Biashara United, na akaifunga Biashara mapema dhidi yao ambako alikipiga kunako dimba la Taifa, na baada ya hapo mchezo kawa rahisi, shughuli kawa nyepesi. Tukashuhudia na bao lilokuwa gumu kweli kweli, eneo ambalo walifungia lilikuwa ni eneo gumu kweli kweli. Sasa hayo ndo ambayo yamejiri, na leo ni pambano la Simba dhidi ya Ndanda, na baada ya hapo tutashuhudia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinaendelea, shughuli ikiwa ni moja, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba mambo yamekwenda vizuri, maandalizi yamefanyika kunako uwanja wa Simba Mo Arena, na baada ya hapo utakuwa ni kile kinachofuata kwa maana kwamba kwenye pambano hilo na ambacho kitachukua nafasi ndicho ambacho kinasubiriwa. Je, Simba ataendeleza ushindi mbele ya kocha Sven Vandenbroeck kwa mchezo wake wa 4, lakini pia mchezo wa tatu wa ligi kuu Tanzania Bara kabla ya kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu mkubwa wa tano jadi dhidi yao na watani zao wa jadi, nazungumzia Young Africans. Mimi naitwa Kevin Nova, tuna nafasi ya kuweza kusubscribe, kuachia maoni yako, baada hapo mimi nitasoma kutokana na namna ulivyoweza kuiandika. Lakini baada hapo pia kumbuka tutakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopokea taarifa na kupata taarifa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV na kuacha maoni yako na kutengeneza familia kubwa sana hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Tunayo familia kubwa sana ambayo hii imeendelea kuacha maoni, lakini pia kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi ukwambie umekwama na una nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novat, baadaye tena.